Nashukuru alhamdulillah kwa kulipongeza, na kama sisi wengine tulikuwa tukuwahi safari ya kwenda kuisapoti Simba yetu Arusha, lakini tumekusanyika hapa katika karibu na tawi letu la Karume Unstoppable kwa mwanachama wetu Mama Simba. Tumekuja wana Karume Unstoppable kuiwakilisha, kuona kama tunaumia sana kwa sababu hatujaenda kuisapoti timu yetu jiji la Arusha, lakini tulikuwa tuna nia ya kwenda, lakini kutokana na maokoto kidogo yamefifia, hatukuweza kukamilisha kuondoa gari, lakini leo tumekuja hapa kuisapoti Simba yetu. Nadhani tumefurahi wote wana Simba, wana Karume Unstoppable wote tumefurahi na tumeshuhudia hat-trick ya Dese Mukwala. Kwa hiyo tunampongeza mchezaji wetu na tumeona kila mchezaji ndani ya Simba na faida yake. Yani anawezekana akakosekana huyu, lakini yule aliyekosekana basi akakupa kile kitu ambacho kwa yule uliyomkosa. Umemwona leo Al Salim imepigwa faulu moja, ilikuwa yani matarajio hata sisi wenyewe wana Simba tumeona ile inaenda kuzama kwenye goli, lakini alimwangalia mwalimu wake Musa Kamara mkubwa wake, na akaenda kauokota mpira vizuri akauanzisha kwa haraka. Lakini umemwona leo Karabu, umemwona leo Duchu, umeona amecheza vizuri, lakini pia Nauma amecheza vizuri. Kwa hiyo ukiangalia Simba kama Simba, yani wachezaji wanafuata maelekezo ya kocha wao. Kwa hiyo sisi wenyewe wana Karume Unstoppable, Simba Sports Club, wanachama wote tumefurahi kiwango cha leo cha Simba Sports Club.
Uchebe wenzenu Young Africans, mchezaji wao akifanya vizuri wanakuwa na ile desturi ya kumchangia angalau pesa ya bakshishi. Vipi kwa upande wenu siku hii ya leo, Mukwala amefanya vizuri kweli kweli?
Kwanza wachezaji wetu wanalipwa kwa dola. Wachezaji wetu wanalipwa kwa dola. Sasa na wachezaji wetu hawana shida. Umeelewa? Yaani kama sisi kumtunza, tunamtunza tu, lakini sio kwa kumsaidia. Unajua kuna wachezaji wengine wa Yanga wanachangiwa kwa sababu wanadaiwa madeni kulipa kodi. Sasa ile kama wanatumia mfumo tu ili watu wasijue. Sasa mchezaji kama anayechukua hela ndogo kabisa, umeona pale Simba anapokea milioni 8. Yaani huyo ndo anayechukua hela ndogo. Yaani ilikuwa ni mara mbili ya Faisal Salum mtoto wakati anacheza pale Yanga Afrika. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanajielewa, ni wachezaji ambao professional, ni wachezaji ambao wanaolipwa pesa mzuri. Kwa hiyo sisi kama tukiamua mchezaji kumchangia, tunamchangia tu, sio kwa sababu afanye vizuri. Wachezaji wetu kiautomatic wote wanafanya vizuri. Ukiwaangalia umeona Musa Kamara tangu aje amefanya vizuri. Ukimwangalia Leonel Ateba tangu aje amefanya vizuri. Sasa ukimwangalia Elia Mpanzu ambaye ndio mchezaji ambaye tunaweza kumwandaa anaenda kumwaua Yanga, pia anafanya vizuri. Sasa utachangia wachezaji wangapi ndugu yangu? Umeona sisi hakuna mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye mapenzi. Yaani sisi ni wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye soka. Umeona sisi wachezaji wetu sio wazuri kwenda kujirusha kwenye maboti sijui na wapenzi sijui wanadangadanga. Sisi ni wachezaji ambao wanacheza mpira ndugu yangu, umeona?
Kwani kuna wachezaji wadangaji?
Na wako katika wao hujui.
Kuna nani? Wanadanga.
Kina Aziz Ki. Yaani mchezaji yani wamefanana kabisa, yani ndio anaenda kuoa. Ndio maana hata ukiona zile siku 7 kwa sababu washazoeana. Mchezaji kwa leo eti asubuhi anaenda kucheza mpira, yani siku ya pili anaenda kucheza mpira. Wewe umeona wapi ndoa gani hiyo? Yaani wewe kweli mwanamke ambaye hamjae kuonana yani umeenda kumuoa leo, alafu siku ya pili unaenda kazini, hata kama unafanya kazi ya urahisi unapewa kidogo angalau bwana mapumziko. Aziz Ki hata mapumziko hana kwa sababu alishadanga huku nyuma. Yaani umeona ile ndoa udangaji. Umeona? Kwa hiyo sisi wachezaji wetu hatuwezi kuwachangia kwa sababu ni wachezaji ambao wanalipwa vizuri, wanalipwa kwa dola na wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi.
Uchebe, sasa mmeshinda vipi? Mbio za ubingwa zimefufuka hivi sasa
Mbio za ubingwa zilikuwa hazijakufa. Kwani zimekufa vipi ndugu yangu? Katika timu zote 15.
baada ya sare na Azam.
Ngojea basi ndugu yangu. Sisi mbio za ubingwa zilikuwa hazijakufa. Yaani wachambuzi yani ambao hawajielewi, ambao wanalipwa na JSM ndio waliosema kama mbio za ubingwa zimekufa. Umeelewa eh? Lakini yani wa Yanga yenyewe katika zile pointi 6 alizozikosa, hiyo timu hajacheza hata mmoja, hajacheza na Azam, hajacheza na Tabora, japo kama mechi ya Tabora shainunua maana wameihamisha kule. Umeelewa eh? Lakini hizo timu ambazo zinaenda kuchukua pointi kwa Yanga bado hawajacheza nazo. Lakini sisi pia tunasikitika sana msimu katika timu zote 15 tunaenda kuchukua pointi chache kwa Yanga. Yaani hakuna timu tunaenda kuchukua pointi 3 msimu huu. Yaani Yanga peke yake ndo kapata ofa hii. Yaani ndio timu ambayo tumeenda kuchukua pointi chache, pointi 3. Azam tumechukua pointi 4. Kuna timu kama huyu Coast leo tumechukua pointi 4. Yaani katika timu zote 16, 15, Yanga peke yake ndio anaenda kutoa pointi chache kwa Simba. Kwa sababu mechi ya tarehe 10 ya tarehe 8, umeona Okonya piga counter attack twende tukawafunge. Kwa hiyo tunaenda kuchukua pointi 3 kwa Yanga. Kwa hiyo ni pointi ambazo tunasikitika sana. Kwa nini huyu Yanga msimu huu ndio timu ambayo tunaenda kuchukua pointi chache? Kwa hiyo ukisema matumaini ya kuchukua ubingwa yalififia, leo yameibuka. Hayo ni maneno yenu tu, mshanipa mwandishi habari ambao mnaolipwa na JSM. Sisi ubingwa uko pale pale. Umeelewa? Ubingwa uko pale pale, mbio za ubingwa ziko pale pale, na inshallah panapo majaliwa Simba tunaenda kutangaza ubingwa tarehe 8. Sasa wewe kama umesema ubingwa umefufuka, basi sisi ubingwa tunaenda kutangaza tarehe 8. Yani rasmi kabisa tunaenda kutangaza tarehe 8.
Ile
Ukiangalia jumlisha tarehe 8 ni siku ya Simba Day. Yani siku ya Simba Day, yani automatic tarehe 8 mwezi wa 8 ni siku ya Simba Day. Kwa hiyo ile tarehe ile japo kama ni mwezi wa 3 tunaenda kutangaza ubingwa katika hiyo siku ya tarehe 8.
Ubela bwana upo.
Sasa mimi sielewi wewe mwandishi wa habari leo hii unakuja hapa unaniambia eti tumefufua mbio za ubingwa. Zimekufa lini kwanza hizo mbio za ubingwa?
Baada ya sare na Azam matumaini yalikatika,
Sasa yeye Yanga msimu huu raundi ya kwanza alipata hata sare?
alifungwa.
Alifungwa. Kwa hiyo je, una uhakika gani kama Yanga atapata hata sare mechi inayokuja? Je, una uhakika gani Yanga atatoka mbele ya Elia Mpanzu? Yaani mchezaji ambaye kwa Afrika hii, yani mimi mwenyewe naona kama kapotea kuja hapa Tanzania. Yaani ilikuwa ni mchezaji yule wa kwenda kucheza Madrid au Barcelona. Umeelewa? Lakini kwa mapenzi yake kaja kuchezea Simba Sports Club.
Kuna bomu Uchebe.
Hatuna Elia Mpanzu. Yaani goli la Kayoko tumefungwa na Kayoko, Elia Mpanzu alikuwa hayupo. Sasa wewe una maoni gani? Yani Elia Mpanzu, una Kibu Denis, una Ateba, una Jean Charles Ahoua. Umeona hapa katikati una ngoma mbili. Una ngoma ya bezi, umeona unafuna kigoma kile cha kuchangamsha. Yani una ngoma, una kagoma, ile namba 6 na namba 8. Sasa wewe unasemaje eti ubingwa umefifia? Au ndio mmetumwa na JSM ndugu yangu?
Hakuna aliyotumwa wala anayepewa hela Uchebe.
Haipo.
Mbona
Yani ipo, hamusemi kwa sababu kuna mambo ligi yetu inafanyika hapa. Yani waandishi wa habari mmekaa tu, au kwa sababu sijui mnalipa. Wewe timu zote ina JSM ina boost. Yani wewe umeona wapi timu eti inaidiwa inaidiwa?
kwani hujamuona jana mpira wa Pamba na Young Africans?
Ngojea kwanza ndugu yangu, ngojea nikwambie. Mechi ya Pamba eti Pamba anaidiwa ili maana ukimfunga Yanga milioni 10 kabla mpira hujachezwa eti kwanza anapewa. Umeona wapi hadi kama ile? Haya, umeona wapi sasa ile hela kama imerudi? Sikafungwa, arudishe ile hela. Yaani ile hela imetolewa yani kinyume. Yaani mimi TFF sijui hii TFF kweli ipo au bodi ya ligi ipo? Ile rushwa imetolewa wazi wazi. Mtu anachukua hela hata mechi haijachezwa hapo ndio hii tunatoa kwa sababu eti haifunge Yanga. Umeona? Wewe umeona wapi timu inaidiwa hela kabla haijacheza inapewa hela? Yaani ile pale ni kinyume.
Kwani sema
Mtakapofungwa na Yanga hii hela chukueni. Ile hela mimi nina ushahidi imetolewa na JSM. Ushahidi huo nao, kama unataka waambie bodi ya ligi au TAKUKURU waje niwape. Yaani mpaka muamala unatoka kutoka sehemu fulani, kutoka kwa engineer unakwenda mpaka kwa kiongozi wa Pamba.
Uchebe, hizi ni shutuma nzito Uchebe.
Shutuma nzito vipi za ukweli? Sisi tunaongea ukweli bwana. Umeelewa? Na ukiangalia mwezi mtukufu unakaribia huu, tunaongea ukweli. Yaani ile ilirushwa ya wazi wazi. Mama Samia Suluhu Hassan anaahidi kila goli shilingi milioni 10. Wewe ushawahi kuona hela inatoka kabla ya goli, kabla mechi haijacheza? Wewe ushawahi kuona? Yaani wewe ahadi gani? Ahadi gani inaahidiwa? Yaani wewe Pamba ukimfunga Yanga unapewa milioni 10, hela kabla ya mechi siku 2 Pamba wanakabidhiwa mzigo wote. Alafu anakuambia oh, mkimfunga tutakuja kuwaongeza.
Uchebe, Uchebe, Uchebe.
Umeona wapi? Lakini umeona wapi eti kiongozi wa msafara wa Pamba eti anajiondoa siku 3, mimi sifanyi maandalizi. Yaani mkuu wa mkoa amegoma kutoa hela ya maandalizi. Kwa mimi sifanyi maandalizi kwa sababu ndio anatamka kabisa. Yaani sio wasomi wetu hawa, sio wamesomea wapi ndugu yangu.
Uchebe.
Yaani mkuu wa mkoa anaahidi kabisa, oh, mimi naipenda Simba, naipenda Yanga, mimi siwezi kusimamia mechi hii, nitaona naumia Pamba kuona kuifunga Yanga, kwa hiyo mimi nakaa pembeni. Sasa wewe amiri jeshi mkuu unakaa pembeni. Sasa wewe yani ile ni njia kusema vipi? Yaani nyinyi yani Pamba mfungwe ili mimi nifurahi, mimi nakaa pembeni. Kwa hiyo waandishi wa habari, haya mambo mnatakiwa myazungumze, sio mzungumze oh ile kadi nyekundu.